Alikuwa akitoka nyumbani kwao asubuhi akienda kununua sijui sukari ama escort kwa soko, lakini alikuwa anapita kwa shule. Na mimi I used to be the first teacher in school. By 6 I'm in school. Hata kama nimetoka huku 6:30 lazima inipate na Mlungu Primary. Kwa hivyo tulikuwa tunaonana na tunakula tu kwa macho. Siku moja akaenda kutembelea sijui nani kule Mirere. Nilikuwa naishi Rateko. Wakati alipita it was late, na nikasema wacha nimsindikize kabla hatujaamua neno lolote. Sasa mimi nikamsindikiza, tukaenda tukavuka ile mto, tukapita pale kwa Madam Nora, tukafika hapo kwa fence karibu na number 1. Sasa wale wa Mgwe wanaelewa. Joyce, wakati nilimwambia bye, akanihug. Then something really rang in my mind. Unajua tulikuwa hatujaamua kitu chochote, tulikuwa tunaonana tu. Nikaona kumbe she's serious. Kwa hivyo kuanzia hapo tukawa serious na nikarelocate, nikatoka sasa penye nilikuwa naishi Rateko, nikaenda Kholera ili tupatane. Sasa nilipoenda Kholera akawa na excuse nyumbani. The father was very strict. Akapata nafasi ya kusema anaenda kutembelea Adilia ambaye ni cousin wake. Kumbe anakuja kutembelea Mr. Mayabi. Kwa hivyo tarehe 6 mwezi wa pili 1993 nikamweka kwa ile baiskeli yangu ya kwanza Herojet double frame ambayo nilinunua kwa boom yangu ya kwanza. Boom yangu ya kwanza ilikuwa 2888 after 3 months. Na nikanunuamo kila kitu ikiwemo hiyo baiskeli. Tukakuja na yeye tukafika hapa. Nyumba yetu ilikuwa hapo karibu na ile nyumba yenye iko ile ya mabati yenye iko karibu opposite. Tukaingia hapo kwa mama, wakapika tukakula. Tulikuwa na common cottage pale karibu na Mwembe. Ukioa unatoka, kama hujaoa unakuwa tu kwa hiyo common room. Kwa hivyo tukaanzia hapo. Akakaa hiyo siku ikaisha, the following day ikaisha, akawa na uoga. Tukarudi Kholera. Sasa akawa na uoga sana na wasiwasi. Nikamwambia usitie wasiwasi, you are in the right hands. Akaenda nyumbani after 3-4 days, akaiba nguo, akarukia kwa fence. Alificha kwanza, alificha nguo kwa fence, akatokea kwa gate, akachukua nguo akakuja na tukaanza kuishi. After 1 year, same date, akapata Ephraim. Kwa hivyo tukaanza kuishi, but the father was very close friend of mine, Kwa sababu yeye alikuwa anapenda elimu and I was a very hard working teacher. Hata nakumbuka wakati mimi nilikuwa games teacher, yeye akiwa chairman wa school management committee, alikuja shuleni akasema kama tunataka goal post twende kwake. Nikaenda kwake one morning, akanitembeza kwa compound akisema angalia yako hii, angalia yako ile ambayo inakufaa. Kumbe nitakuwa mkwe. Kwa hivyo the father was a very very close friend of mine. So when he got news, hata that bitterness ikaisha, si ndio? Kwa sababu sasa rafiki yako utamdhulumu? Hauwezi kumdhulumu. Kwa hivyo tukaanza maisha hivyo. After 3 years nikaona mkono mmoja ni ngumu. Kupitia kwa ndugu yangu Temesi, Late Canon Temesi, 1996 aliniletea barua ya kwenda Kilimambogo. And by that time serikali, I think they had withdrawn ile msaada ilikuwa inapeanwa kwa colleges. Sasa ikawa fees ikawa juu kidogo. I remember it was around 45,000. Nikajikakamua, nikalipa fees, akatrain for 2 years Kilimambogo Teachers Training College. Wakati huo aliniwachia watoto wawili, tukakaa na hao watoto, aliniwachia hao watoto wawili, wakaenda ujombani briefly, lakini watoto wangu hawakai nje, wakawa wagonjwa, wakirudi nyumbani hakuna kuwa mgonjwa. Kwa hivyo walikuja wakaishi tu hapa na mama, tukatafuta maid tukamweka, wakaishi mpaka wakati alimaliza college. Unfortunately, alimaliza college ikapatikana ya kwamba serikali haiajiri walimu. That is the time the government froze employment of teachers direct from college. Tukakaa na yeye 4 years, the government resumed employment. And she was given her first employment at Mwira Primary School, where she taught for one term. Through my connections, she came back and joined me at Mumias. By that time, I was now teaching in Mumias Township Primary School. So she joined me and she was deployed to Lureko Primary School, where she has taught up to the time she has died. So she joined me. When she started earning, I felt now the need why I took her to college. Nikaona sasa ni mikono ni miwili na maendeleo inakuwa haraka. And so tuliweza kupata watoto watano, 5 children. Lakini mmoja tukadonatia Mungu. We donated to God, the last born. Alikuwa anaitwa Lynn. So Joy has given me very good children. He has given me Ephraim. He has given me Linda. He has given me Jonah. And has given me Lavender. Our last born has just joined University of Embu last September.
She has just completed her first semester exam. In fact, when the mother died, we had to play our cards to ensure that she completes the exam. And she completed. We thank God for that. And so she has not left infants, but she has left children that require a lot of attention. You know, infants can be manipulated, but these ones, you must reason with them. Mmeona vile wanaongea? Can you manipulate them? Unafanya vile mnasikizana, sio vile wewe unafikiria. And so I pray that God will give you wisdom to manage them so that they may reach where God had planned for them. My wife was development oriented. Ukimpea pesa kukuwekea, hata baada ya 6 months zitakuwa zile pesa ulimpa, hakuna change, hajabadilisha. Very honest. My wife was very, very respectful. Vile mmesikia wakisema ni ukweli. Hakuna kijana wa Nua Mayabi ambaye amekosana na Joyce. Hiyo nasema ukweli. Sinasema ukweli, vijana wa Nua. Hakuna jirani ambaye amewahi kosana na Joyce. Joyce ukimkosea, she will keep quiet. And that is why ameongeza bonga points Nanzaya. Si ndio Nanzaya? She was very, very respectful. She respected herself, and that one came as a result of hakuwa mtu ambaye ataenda kutafuta maneno. Hakuwa kwa ile kategoria ya ekurekureho. She was not in that category. Hata kama hana kazi, atakaa tu kwa hiyo nyumba, apangeko nguo, apanguze sakafu, afanye nini, atengeneze curtain. Yaani she keeps herself busy until the day ends, which is rare in most of us. Si ndio? That's rare. Lazima utatoka naenda kuregula. Ha? Nikutekue, si ndio? Hey. But she was not in that category. Na hata sasa wale ambao wanapenda hiyo walikuwa wanamchukia. And she is so reserved. So she could not just mingle with people carelessly. Hakuna. Na mambo mengine mengi yale ambayo yamesemwa ni ukweli. Kwa upande wa kanisa, she was very dedicated. Mimi, I fellowship in Catholic Glory. Sana sana Morning Glory nilijoin wakati nilienda Bungoma. Sasa ikawa niende Morning Glory ili nianze safari ya kwenda Bungoma. Service yake ni English service ambayo inaanza saa 3. And so down the microphone, lazima muimbe ile wimbo wake. Si mnajua ile wimbo yake? Mtaimba in honor of Joyce Mayabi.